Alichokizungumzia Azim Dewji ni kweli. Ukitazama kikosi cha Simba na performance ambayo waliionyesha ni vitu viwili tofauti. Yaani kuna muda ambavyo ulikuwa unafika sehemu unaiona Gor Mahia ni kama iko nyumbani kuliko Simba. Lakini uhalisia kikosi cha Simba kikicheza mechi kama hizi zina intensity kubwa sana, lakini pia zina mashabiki makubwa sana. Mechi kama tano hivi naamini kuna kitu kubwa sana ambacho kocha Fadlu Davids ataenda kukiongeza katika timu. Mimi kwenye mechi ya jana kuna mimi mechi ya jana sikuangalia performance ya Simba itaendaje, hapana. Mimi kitu pekee ambacho nilikuwa nataka kuobserve kwa kila mchezaji wa Simba ni kuangalia, je, jukumu la mchezaji mama kocha cha Simba anafanya nini akiwa ana mpira, lakini pia akiwa yuko na mpira. Na kweli kuna baadhi ya wachezaji walituonesha kitu kubwa sana. Ukianzia eneo la goalkeeping baada ya Pipi Kamara kutoka kuingia Yakubu Suleiman, yes, kuna baadhi ya vitu ambavyo alivyoonyesha licha kwamba sio mzuri sana kwenye issue ya footwork, lakini bado kuna vitu ambavyo ni vikubwa sana.
Yakubu Suleiman.
Ni mchezaji, ni goalkeeper ambaye ana timing ya kucheza mpira ya juu, lakini angalia beki wa katikati Rushine De Reuck ni beki ambaye kwa performance ambayo alionyesha jana, kama ataendelea kuonyesha hivi, nafikiri wana Simba watajivunia kile kilio cha Enoch Inonga Baka kuondoka.
Yeah.
Nafikiri atakuja kuitibu kwa sababu ni mchezaji ambaye ulikuwa unaangalia anapiga pasi moja, ana baada ya hapo anafungua space, kama itatokea wewe ambaye amekupatia mpira aidha hujapata nafasi ya kupiga mpira, pengine rudisha mpira, lakini pia utulivu mkubwa sana, marking nzuri ya kufanya. Angalia performance ya Anthony Mligo ambaye jana alicheza kama Mlingo, kama fullback wa kwa kushoto.
Anthony Mlingo.
Uliangalia anafanya runs kubwa sana, lakini pia ni mchezaji ambaye kila muda anaenjoy kushambulia kuliko kukaba katika eneo lake la ulinzi.
Na hapo hapo kwa Anthony Mlingo kuna takwimu zako hapa.
Yes.
Amecheza dakika 64, amegusa mpira mara 40, amepiga pasi 35, amepasi sahihi ni 27. Umiliki wa mpira ni 77% kwake, amegombania mpira miwili, amerejesha umiliki wa mpira mara 4, amepoteza mpira mara 2, amepitwa mara 2.
Kwa hiyo tayari lakini
Lakini kuna mwingine hapa anamalizia Azizi, takwimu zake nimeziandaa. Huyu tunamzungumzia Kamara, Naby Camara. Amecheza dakika 80, amegusa mpira mara 40, amepiga pasi 33, pasi sahihi 30, umiliki wa mpira ni 90%, amepitwa mara 5, amepiga pasi muhimu 3, hajapiga shuti lolote, hajafunga goli lolote, hajatoa assist. Lakini kwa mtu ambaye alikuwa anategemea Jonathan Sowah, amecheza dakika 45, amegusa mpira mara 15, amepiga pasi 13, hajafunga goli lolote, hajatoa assist yoyote, amegombania mpira mara 4, hajatengeneza nafasi yoyote. Kwa upande wangu ni jinsi nilivyomtazama. Lakini kwa Rushine De Reuck ambaye ni beki wa katikati wa Simba amecheza dakika 90, amepiga pasi 80 huku 78 zikiwa sahihi, ambaye amepoteza pasi 2 tu. Umiliki wa mpira ni 97% pasi zake.
bonge la beki.
Amepiga mpira mrefu mara 4, amepoteza mpira mara 3, ameondoa hatari mara 10, hajafunga goli lolote, hajatoa assist. Kwa eneo Maema, yes, kwa amecheza dakika 64, amepiga pasi 25 huku 22 zikiwa sahihi, hajafunga goli lolote, hajatoa assist yoyote, amepiga pasi 3 muhimu, amepiga shuti moja, hajatengeneza nafasi yoyote, amepitwa mara 4.
Performance nzuri sana kwa beki wakati. Yeah. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba wana Simba wanapoelekea, kama kocha Fadlu atacheza mechi nne ambazo zina intensity ya hali ya juu kama mechi ya jana, kuna namna ambavyo hizi timu za ligi zijiandae.
Neo Maema.
Yaani kuna namna ambavyo mashabiki wa Simba watakuwa wanatoka kwao wanaenda kwenye viwanja kuja kutazama timu yao, wanawake kwamba hapa tunaenda kushinda. Lakini jana tuliona rada ya Kijuma cha Sambi, jana kocha alimkliki kucheza kama fullback wa kulia.
Yeah. Fullback. Hata kwenye pre-season alikuwa anacheza, lakini Azizi kabla hujaendelea
Yes, yeah. Kwa hiyo performance ya Simba kwa sasa hivi nafikiri tusubiri, tuipe nafasi walau ya mechi 4 mechi 5, na vile kila kitu kitakuwa kizuri. Wanasema Simba ya moto, na kweli kwa kitu ambacho jana tulikitazama dhidi ya Gor Mahia, licha kwamba walimiliki mpira kwa asilimia kubwa sana, lakini watu wengi tuliangalia matokeo, lakini bado tuliangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja kwenye timu. Ina madhara gani? Je, akiwa yuko na mpira afanye nini? Akiwa yuko na mpira anatakiwa asifanye nini?
Azizi.